Rais wa Marekani kusitisha student visa ambayo inayowasaidia wanafunzi kutoka nchi mbalimbali kuja kusomea hapa Marekani. Watu wanatoka Tanzania, Congo, Uganda, Burundi na nchi nyingi sana za Ulaya wanakuja hapa Marekani wapate education ambayo wanafikiri wakienda nchini kwao wataenda kupata kazi nzuri na maisha yao yatakuwa mazuri. Kwa hiyo watu wengi ambao wana hela wanaletaga watoto wao huku Marekani kuja kusoma, lakini wanafunzi ambao wametoka Palestina waliunda kikundi ambacho kinaashiria kwamba wanafanya maandamano ya kusema kwamba kwao vita ishe, wana maflagi. Kuna vikundi ambavyo wameviunda vinaenda mbele kufanya hizo protesting za kusema kwamba vita viishe. Hivyo vitu vimemchukiza rais wa Marekani Trump, ambapo amesema kwamba yule ambaye alikuwa akiongoza hayo makundi itabidi naangalie kwa undani hao wanafunzi na hakikisha hao wanafunzi wanarudishwa kwao, maana wamekuja hapa Marekani kwa muda na wamekuja kusoma na visa zao zinasema kwamba watakaa hapa kwa muda ambao unaoandikwa kwenye visa zao. Sasa watu kama hao wanakuja kufanya vurugu kama hizo kwenye nchi ambayo sio yao, na hivyo amewaagiza wale ambao amewapa kazi ya kurudisha watu mbalimbali au watu ambao wanafanya makosa mbalimbali hapa Marekani kurudishwa kwao. Kwa hiyo hawa wanafunzi wamejihusisha na masuala ya kufanya hizo protest, na hivyo ni habari ambayo iliyoletwa na Trump kwamba watarudishwa kwao. Hata na wewe ambaye umetoka sehemu nilizotaja za Afrika umekuja hapa kusoma, inabidi uwe makini na usijiingize kwenye kikundi chochote, maana ukileta mambo kama hayo unaweza ukarudishwa kwenu, na hata hivyo hii misaada au hii student visa inaweza ikafungiwa hapa Marekani kutokana na masuala kama hayo. Kama umekuja hapa Marekani, fanya kile ambacho kimekuleta hapa Marekani na usiingilie masuala haya ya siasa kivile. Hivyo ukiingilia masuala ya siasa unaweza ukarudishwa kwenu, maana umekuja kukaa hapa tu kwa muda kusoma. Baba yako amepata hela, amekuagiza hapa Marekani uje usome, hajakuagiza hapa Marekani uanze kufanya mambo ambayo hayaeleweki, kuingia kwenye masuala ya siasa ambayo ipo juu ya uwezo wako. Kwa hiyo kama kwenu kuna shida, kama kwenu kuna fujo, fanya hizo protest nyumbani kwako, usichukue vikundi kapeleka nje, maana hilo swala la kupelekwa kwenu linaweza likakufikia. Labda ungekuwa ni mtu yule ambaye hauna kosa la kupelekwa kwenu, umekuja hapa kwa njia halali kama wengi wamekuja, lakini ukishajiingiza kwenye makosa makosa mengi hapa Marekani utarudishwa nyumbani kwenu, uwe Mtanzania, Mkongo, Mkenya, Mrundi, ukifanya masuala kama hayo au ukiwa na makosa haya ya kiserikali na kisiasa, au ukifanya kosa lolote utapelekwa kwenu. Hii ni CVC Production pamoja na mimi Hussein Kubwa, ninapatikana hapa Cleveland, Ohio. Tunakupa taarifa ambazo zinazoendelea za mambo mengi ambayo yanayotokea huku Ulaya, Marekani na nchi zingine huko ambazo ninyi ambao mnaotazama hamna taarifa, sisi tunawapa taarifa. Asante sana.